Karibu sana katika madhabahu ya Biblia Times. Namshukuru Mungu kwa neema hii, kwa kunipa kibali tena kuja mbele zako. Na leo tutaenda kuzungumzia ngazi za maombi ya kujibiwa. Tutazungumzia ngazi 4 za maombi ya kujibiwa. Remember, maombi ni mazungumzo kati ya Mungu na binadamu. Na tunaishi katika ulimwengu wa roho, lakini pia ulimwengu wa nyama. Tunavyoingia katika maombi, tunaondoka katika ulimwengu wa nyama na tunaingia katika ulimwengu wa roho. Hicho ni kitu cha msingi sana. Sasa moja ya kifungu ambacho watu wengi wamekuwa wakielewi ni Mathayo 7:7. Na leo naenda kukuwekea sawa kabisa ili ufahamu maana ya Mathayo 7:7 ambayo inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Sasa watu wengi sana kwa sasa utasikia, nimeomba kwa muda mrefu sana sijajibiwa. Nimeomba muda mrefu sana sijajibiwa. Sasa leo tutaenda kuangalia hizi ngazi, na hizi ngazi ndizo ambazo zinaenda kuelezea why haujibiwi. Ngazi ya kwanza kabisa ni kutii amri za Mungu. Ni kufata amri za Mungu. Ni kutii amri za Mungu. Unavotii amri za Mungu, unamtii huyu Mungu mwenyewe. Na Biblia inasema katika ile Samueli, inasema utii ni bora kuliko dhabihu, utii ni bora kuliko sadaka. Kwa maana ya kwamba kama hujamtii Mwenyezi Mungu, haijalishi utatoa sadaka kiasi gani, haitakuwa na maana. Kama hujamtii Mwenyezi Mungu, haijalishi utasaidia watu kiasi gani, haitakuwa na maana. Kama hujamtii Mwenyezi Mungu, haijalishi wewe unatoa misaada kijijini kwenu kiasi gani. Kitu cha kwanza ni kumtii Mwenyezi Mungu. Hiyo ni ngazi ya kwanza. Ngazi ya pili ni kutafuta. Sasa unatafuta vipi? Unamtafuta huyu Bwana kwa matendo mema. Unamtafuta Mungu kwa ukaribu naye, kwa sababu hata kama utafuata amri zake, lakini wewe sio mtu ambaye una jitihada za kumtafuta, itakuwa kazi bure. Lazima uwe na Yesu ndani yako, lazima umtafute akae ndani yako. Unamtafuta kwa kusali, unamtafuta kwa kusali, unamtafuta kwa kwenda kanisani, unamtafuta kwa kwenda kanisani. The more unamtafuta, yeye mwenyewe anapatikana. Mtafuteni Bwana kwa maana anapatikana. Kasoma ile Isaya 55 yote. Mwenyezi Mungu yu karibu na sikio lake si zito asikusikie. Kwa tunavyomtafuta anapatikana. Na ngazi ya tatu inasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa kubisha hapa ni kwenda kugonga mlango. Sasa unaweza ukajiuliza ni mlango gani? Kumbe kuna rungu maalum la kugonga, na hilo rungu ni utoaji, sadaka, zaka, majitoleo na kadhalika, na aina zote za sadaka. Hilo ndo rungu ambalo unapaswa kulitumia kugonga. Hizi ni ngazi. Kumbuka tumeanza, cha kwanza lazima utii amri zake. Baada ya kuwa umetii, umeamua kutii, maana yake umeokoka sasa. Lazima utafute uso wa Bwana, mtafute Bwana. Na ili utafute, ukisoma katika Mathayo, heri wenye moyo safi, Kwa maana watauona uso wa Mungu, uso wa Bwana. Kumbe unavyomtafuta Bwana, hakikisha moyo wako ni safi kwa kutii amri zake. Alafu sasa nenda mbele zake ukabishe na lile lungu la sadaka, zaka, majitoleo na aina nyingine ya utoaji. Ngazi namba 4, hapo sasa unaweza ukaingia kwenye vita. Ingia kwenye vita. Tunaona Danieli katika ile sura ya 10 mstari wa 12 na kuendelea, tunaona ameingia katika, alikuwa katika maombi, lakini kwa siku 21 maombi yake hayajayasikia. Anaingia katika vita, anafunga kwa siku 21 kwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana, hiki kitu Bwana nimeomba, lakini nimeona sasa Bwana bila kufunga hiki kitu hakiwezekani, nimeingia kupigana. Lazima uingie vitani. Kwa sababu adui alizuia maombi, alizuia malaika ambaye alikuwa analeta majibu kwa Danieli. Kwa hiyo alikuwa ameshajibiwa huyu Danieli. Pengine wewe umeshajibiwa lakini hujayapata majibu yako. Kwa sababu gani? Hujaingia kupigana. Funga, mtumishi wa Mungu. Ingia, pigana kupitia mafunga. Pengine adui kuna vitu, kuna vizuizi ambavyo anaviweka. Na remember, unavyoenda mbele za Mungu, unavyoenda mbele za Mungu, unavyomlilia Mwenyezi Mungu, anavyoona jitihada zako, ndivyo ambavyo ana release malaika wake kwenda kuondoa hicho kizuizi. Unavyomlilia Mwenyezi Mungu ndivyo anavyozidi kuongeza jeshi lake kwenda kupigana na hao adui. Kama kuna kizuizi, unavyozidi kumlilia Mwenyezi Mungu ndivyo anaondoa hicho kizuizi. Yeye ndiye anayejua njia gani ataitumia. Amina watumishi. So hizi ndo ngazi za maombi ya kujibiwa, na bila ngazi hizi kiukweli itakuwa ni changamoto. Mwenyezi Mungu ndiye pekee ambaye anapaswa kuabudiwa, na hakuna ibada isiyokuwa na sadaka. Lakini kabla ya sadaka unaanza utii. Ukitoa sadaka bila utii haitafanya kazi. Na Samueli anasema, Nabii Samueli anamwambia Sauli, utii ni bora kuliko sadaka. Kumbe kuna nguvu kubwa sana katika sadaka. Kumbe kuna nguvu kubwa sana katika sadaka. Kwa maana ameilinganisha na utii wa Mwenyezi Mungu, kitu ambacho ni kikubwa sana. Hakikisha unatoa sadaka, usidanganywe na maneno ya watu. Mtolee Mungu wako kwa moyo wako wote. Kama utatoa sadaka bila utii, hiyo haitakuwa na manufaa kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mwenyezi Mungu awabariki, mtembee katika njia zake na neema yake iendelee kukaa juu yenu, ili muovu adui shetani kama asiwaingize katika mitego yake. Mungu awabariki. Usisahau kuomba, omba kwa bidii,